Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Karibu sana katika Alexander TV Online kwa siku ya leo. Kama kawa, leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa. Tumefanikiwa kupiga story na mwanangu KENNY-P ambaye sasa hivi of course mitaani kuna trend nyingi sana ambazo of course tunataka tuziweke poa. Ni kuhusiana na tetesi za kutoka kwa KENNY-P kutoka G2 Music, na mpaka sasa hivi hatujajua ni wapi ambapo anaelekea. So now tunataka tuelewe of course everything kuhusiana na mziki wake na changamoto au figiso figiso za hapa na pale ambazo zilikuwa upande wa KIRUWIIIH. So mambo vipi boss?
Poa bro.
Uko freshi?
Yep.
Yeah, of course sasa hivi kitaani kuna tetesi nyingi kuwa haufanyi kazi na G2 Music. So kwa upande wako unaweza ukaliwekaje hili?
Ni kweli sifanyi kazi na G2 Music, yep.
Oh yeah.
Hiyo kweli kabisa. Na kama tetesi imeenda kitaani ni hivyo hivyo. Yep.
So kwa upande wako changamoto gani au ni kitu gani ambacho ni cha msingi zaidi kilichokufanya wewe utoke G2 Music?
Kitu kilichonifanya nitoke G2 Music kwanza, cha kwanza ni kozi ya kuna kauli tunakuwa nayo pale KIRUWIIIH kwamba cheza na kazi usicheze na mshahara.
Oh yeah.
Lakini kitambo sana nimecheza na kazi lakini mshahara sipati. Sipati kitu chochote pale KIRUWIIIH.
Okay.
Ninachokiambulia pale na ninachokipata sana sana matusi na kubebana na ndugu zangu.
Oh yeah.
Yep.
Okay, sasa unachokipata ni matusi, labda mshawahi kubebana na nani pale?
Che kubebana na Nyago sana tu.
Na Nyago CEO.
Yep. Yep.
Oh yeah. Labda kwa upande wako, kwa sababu kuna mashabiki ambao labda walikuwa nakufuatilia kwa upande wa G2, ni nini ambacho kilikuwa kiini au sababu za msingi za ninyi wawili kubebana? Of course wewe kama KENNY-P kubebana na kiongozi wako.
Mi kubebana kiongozi wangu kwamba sio kiongozi wangu, alikuwepo kiongozi wangu.
Yes, of course before.
Aliyokuwa kiongozi wangu nibebana naye kwa sababu yeye ni mtu asiyopenda kushauriwa mara nyingi.
Oh yeah.
Yep.
Okay. Ulikuwa unamshauri nini alafu kikawa kimeenda kombo hivi?
Nilikuwa nimemshauri sana sana kujigamba kwa vitu ambavyo afanya, alafu kujigamba amefanya hicho ndio nilikuwa namshauri sana awe anaacha.
Okay.
Yep.
Yes bana, asante sana mtazamaji ambaye uko pamoja nasi kama kawa. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na KENNY-P ambaye before alikuwa anafanya kazi na G2 Music, but now ana confirm kuwa sasa hivi yuko very very out of G2 Music. So ilikuwaje? Mambo kama hayo ndo mambo ambayo tunayapigia story right now ndani ya professional interviewer Alexander Arthur's TV show. So bosi wangu pale ulipotoka G2 Music, kwa upande wako unadhani ni msanii mwingine yupi ambaye labda yuko kama jino ambalo linatikisika hivi?
Pale sioni kwa sababu wasanii wote ambao naona pale wote akili ni zile zile tu.
Oh yeah.
Yep.
Kwa sababu pale tuna tetesi, yani of course tusha confirm kuwa BYAXIDO ameshatoka pale.
Yep.
Sasa hivi tumegundua pia wewe umetoka. Kwa upande wa Tigers Rich Quellow hayupo tena.
Yep.
So kwa upande wako unadhani ni nini ambacho kinasababisha wasanii wote pale kama kuwa wanakimbia kazi hivi?
Mafanikio hayapo.
Mafanikio yapo.
Yep.
Of course kitaani kwa upande wa KIRUWIIIH vijana wanatambua KIRUWIIIH inafanya poa. Sasa kwa upande wako unaposema kuwa mafanikio hayapo, unadhani ninyi mlitaraji mafanikio yapi kwa upande wa KIRUWIIIH?
Mafanikio yapo lakini niliyotarajia mimi sio yale ambayo nimeyakuta pale.
Oh yeah.
Matarajio ambayo nimeona pale kwamba ni kuwepo tu na jina kambini.
Okay.
Hasa kufanikiwa la jina na kufanikiwa ya hela ni vitu viwili tofauti kwanza.
Okay.
Kuna watu ambao wana hela na hawana jina.
Oh yeah.
Ya kitu kama hiyo.
Sasa wewe kwa mfano kwa upande wako ulitarajia nini pale? Mafanikio ya aina gani?
Penye pale mafanikio ni mengi ambayo niliyatarajia tu. Yapo. Yaani nikisema kwamba niyataje mafanikio yenyewe ni mengi sana, siwezi nikayataja, ni mengi tu.
Kama
Yapo sana.
Labda ungetaja mbili tatu hivi ambazo wewe before kabla hujajiunga kabisa ulipopata nafasi ya kwenda kujiunga, of course ulitarajia labda nipate moja mbili tatu.
Nilichokuwa nataka niwe kama, yani niongeleke kuwa msanii, huyu hapo ni msanii. Sababu sometimes ukiangalia wasanii wa KIRUWIIIH unaweza kupishana na msanii wa KIRUWIIIH kama shabiki.
Oh yeah.
Kwa vile mionekano yao haipo.
Oh yeah.
Yapo.
Labda ina maana kwa upande wa kwa mfano Nyago Man ukipishana naye Hauwezi ukadadisa, hauwezi ukagundua kuwa huyu hapa ni msanii?
Naweza nikagundua.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Sasa unapozungumza kuwa mafanikio kwanza kwa upande wa muonekano umelitaja hilo. Labda tofauti na muonekano, kipi kingine ambacho ulitarajia?
Nilichotarajia, nitarajia niwe mkubwa na mimi kambini nazungumziwa na watu wengine. Yep. Na kweli huo ukubwa nilikuwa nimeanza kuona. Lakini ukubwa wangu ulifinywa baada ya kufanya kazi kubwa, kama zilikuwa kazi ngapi zile. Nikawa nafinywa kazi nyingi tu.
Okay.
Yep.
Kwa mfano wa kazi gani pale?
Kazi nyingi tu. Kama collaboration zilikuwepo nyingi za kwangu kipindi nimefanya Mbalobamba ya, lakini ilikuwa kwamba mtu akija hivi, yani ni mtu kwamba Nyago ni mtu ambaye asiyempenda mtu mwingine afanikiwe.
Oh yeah.
Yep.
Okay.
Kwa hiyo ananibania sana kufuatana hizo kazi za hivyo.
Okay.
Yep.
So sasa hivi watu walikutambua kuwa ulikuwa unafanya kazi na G2 na nao umetoka pale na umeenda kitaani. Umejipangaje kupambana na changamoto za mziki?
Nimejipanga kwa sababu nina akili ya muziki kwanza.
Okay.
Yep.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikajipanga kwamba nitaanzaje muziki. Sababu kwanza kozi nimeanza na muziki bado niko mdogo sana.
Oh yeah.
Alafu muziki sijafundishwa muziki tu Kirui.
Okay.
Nianza kujua muziki kwa bangu mdogo anashigi Mwanza.
Oh yeah.
Yeah. Useme tu kwamba nimejipanga kimuziki. Mwanamuziki ni mtu ambaye anajiongeza vingi sana. Kwa hiyo siku ninavyoenda ndo nitakavyozidi kuwa najiongeza.
Okay.
Sema tu nije tu na kuanza kazi hivi hivi bila kujiongeza, hapo nitakuwa na bugi, sio kazi hapo.
Yeah. Okay. Yeah, kuna wasanii wengi ambao wanafanya poa na wana talent ambao pia wameanza mziki kwa miaka ya nyuma kabisa ambao bado walikuwa ni wadogo.
Yeah. Yeah.
So unapozungumza kuwa ulianza mziki ukiwa bado ni mdogo, nadhani kuwa hicho pekee kinaweza kikakusaidia kupiga hatua katika game, ukizingatia kuwa umeshaachana na management ambayo ulikuwa nayo.
Inaweza.
Kivipi?
Na inaweza kwa sababu kipaji na kazi hazijifichi kwanza.
Okay.
Na uwezo wa mtu haufichi. Yaani ninapofanya kazi na mpaka sasa hivi ninavyoongea nafikiri kuna watu watakuwa wananisikia. Kwa hiyo nikisema niseme nipate management, na uwezo wa kuwaomba ndugu zangu na wakanisaidia.
Okay.
Lakini ni vile tu bado niko kimya.
Okay.
Yep. Ila nikiamua nitapata management.
Okay. Hivi kwa upande wako ukimya wako katika mziki haufikiri kuwa unaweza ukaathiri mziki wako?
Hamna. Hapo maana ukimya wangu ndo nazidi sana kupata vitu vingi kwenye kichwa changu.
Okay.
Yeah.
Labda ungewajuza mashabiki of course, baada ya kutoka pale, ni management gani nyingine ambayo labda umesha saini nayo, labda kupiga nayo hatua hivi?
Yaani sija na management yoyote, ila na channel yangu mwenyewe ambayo nimeifungua na soon tu naweza nikaweka gongo mpya kule.
Okay.
Yeah.
Okay, kulikuwa tetesi kuwa umefanya collaboration na Yellow Bill, a mod I mean. So hiyo hapo ikoje?
Yeah, ni kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Umepiga ngoma gani na inaitwaje?
Ngoma yenyewe haijaa na jina kwa sababu haijatoka na haijapostiwa.
Haijatoka.
Siwezi nikasema kwamba nimefanya ngoma alafu eti kwamba inaitwaje wakati haijapostiwa.
Studio tayari.
Yep.
Okay. Ni wewe umemshirikisha Emoda au Emoda amekushirikisha wewe?
Mimi ndo nimemshirikisha Emoda.
Okay.
Yep.
Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja ndani ya Alexander TV Online kama kawa. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Tunapiga story na KENNY-P ambaye before ulimfahamu kwa ngoma kali pale G2 Music of course. Ngoma ya mwisho nafikiri ni Nimeokoka.
Yep.
Yeah, alikuwepo pale na amehusika vikali kwenye ngoma kama ile. So now wana confirm kuwa yuko out of G2 Music. So kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kufanya kama unamsupport. Of course ameenda kibabe na kitaani, kuna changamoto nyingi sana za mziki ambazo lazima atapambana nazo, lakini akiwa na wewe pamoja ukimsupport kwa chochote kile ambacho anakifanya, so I believe ata get over, atafika mbali na hizi changamoto za mziki. Of course wajuze mashabiki chochote kile ambacho unaweza ukawashirikisha boss.
Mimi naweza nikawaambia kwamba tu wasubiri kazi zangu kubwa na ningependa sana support zao kwa sababu wenyewe mimi bila wenyewe sio kitu.
Yeah. Yeah, yo.
Yep.
Okay. Of course pia watarajie ngoma na Emoda.
Yeah.
Oh yeah. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi. Tumegusa brief kuhusiana na kuondoka kwa KENNY-P kutoka G2 Music na nao ameingia kitaani, anakuambia kuwa anajitegemea. Of course hana management yoyote ambayo anafanya nao kazi, but now kuna bonge moja la collaboration ambalo amelifanya na Emoda ambaye ni CEO wa K-Boys Music. So now unachotakiwa kukifanya ni kukaa mkao wa kula kwa ajili ya kupokea ngoma kama hiyo ambayo itahusisha collaboration ya KENNY-P na Emoda. E bwana, nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi ya kipekee kabisa, unayo access kubwa sana ya kushare kitu hiki hapa na marafiki zako ambao unawakubali. Kuna interviews nyingi sana ambazo ni za masuperstars ambao unawakubali. So unachotakiwa kifanya ni kushare na marafiki zako ili wewe uweze kukubaliana nao na kile ambacho tunakishare. Of course, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine ndo mimi. Fanya kama una subscribe. Bye bye. Alexander TV for professional update.